Moja ni tanbihi muhimu, tanbihi ambayo ni ya muhimu sana. Wapo wanaume ni wazito sana kuelewa mambo haya, na wapo baadhi yetu hatuyafahamu pia mambo haya. Juzi nasikiliza redio Imani FM ile ya Morogoro kule, mmoja anauliza swali, hivi mtu atakapoamka akiwa ana janaba la kuingilia, je, funga yake imebatilika? Au hivi mtu atakapoishi na boyfriend wake na girlfriend wake ndani ya Ramadhani na akawa anafunga, je, funga hizo zitakubalika? Na mengineyo kama hayo. Faida ni kwamba idha ta'ammada ar-rajulu wa imra'atu al-jima'i mukhtarain, watakapofanya makusudi mwanamme na mwanamke kwa khiari zao kwa kuingiliana, fi nahari Ramadhan, ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, batala saumuhuma, funga zao wawili hao zitakuwa zimebatilika. Wa wajaba alaihima alqada'u, na ni wajibu wawili hao wakalipe funga hizo, wailipe funga ile, yaani qada'u yawmun makana hadha alyawm, yani wafunge sehemu ya funga hii. Hii siku hii waje wailipe waliofanya hili jambo. Itakapomaliza Ramadhani, mwanamme na mkewe walipe siku hii. Halafu kwa mwanamme wa alaihi kafara, ni jukumu lake kutoa kafara, kulipa shahraini mutatabiain min qabli an yatamassa, afunge miezi miwili mfululizo kabla ya kumwingilia mke, au kama qala Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wafahamu watu kwamba ndani ya Ramadhani hakuna uhalali huu, mchana wa Ramadhani hakuna uhalali huu, mchana wa Ramadhani hakuna uhalali huu, lakini usiku wa Ramadhani uhalali upo. Uhilla lakum lailata siyam, pamefaradhishwa juu yenu usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, rafathu ila nisaikum, kuchanganyika na wake zenu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahum, wao wanawake ni nguo kwenu nyinyi na nyinyi ni nguo kwa wao. Hichi ni kinaya, ni fumbo, ni kwa maana kwamba huyavalisha mwanamme matamanio yake kwa mke wake na huyavalisha mwanamke matamanio yake kwa mumewe. Kwa hiyo wawili hawa kumefananishwa ni kama mfano wa nguo, kila mmoja ni stara kwa mwenzake, lakini kwa usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna hatari kubwa kufanya hivyo mtu, kama ambavyo aya zimekuja katika Qur'ani kwa mtu atakayefanya jambo hili katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia vile vile swali linakuja, wa atakayefanya lakini akawa hakukoga mpaka akaamka Ramadhani mchana na ana janaba lake, vipi? Fatwa ni kwamba kuamka mtu akiwa ana janaba, jambo hili halibatilishi funga, halibatilishi funga. Anaweza mtu akashiriki ye na zauji wake au zaujati wake, halafu akaamka na janaba lake na funga sahihi, kama ambavyo hadithi imekuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii inamaanisha kwamba kuamka kwenyewe ni ile asubhu sadiqun, alfajrun sadiq, ile alfajiri ya kweli ambayo ni wakati wa swala, sio asubuhi kwa upepe pepe kwa hoja swala alfajiri. Ukisema uamke alfajiri pepe itakuwa hoja swala alfajiri. Hii panamaanishwa alfajiri yenyewe ni ile Alfajiri ya swala, ambao alfajiri ile ni haramu kula pale kwa sababu tayari Ramadhani ishaingia. Na je, nimepitikiwa na usingizi, nililala, nilichoka sana baada ya jambo, kisha nikalala. Je, nikaamka kwa upepepe, nitafanyaje? Na nina janaba pia vile vile. Amka kwa haraka, nenda kakoge, swali alfajiri kwa njia ya kulipa alfajiri ya watu, kwa sababu ulipitikiwa na usingizi, ni udhuru wa kisheria, halafu endelea na funga yako. Kwa janaba haibatilishi funga. Pia vile vile miongoni mwa faida, hukmu man mata wa alaihi sawm, hukmu ya yule mtu aliyekufa na akawa anafunga juu yake, anadaiwa. Wapo wanawake wengi tu hawalipi funga za watu za Ramadhani wanazodaiwa, za siku zao zile wanazoingia kwenye kila mwezi, zinalimbikizana mpaka zinakaribia kufikia mpaka miezi 6 hajalipa. Yaani ukizihesabu hesabu kwa zile Ramadhani alizozifunga hapa duniani zinafika mpaka miezi 6, zile Ramadhani afunge miezi 6 mfululizo. Kaishi miaka 60, 63 hajafunga hata moja huko katika zile alizodaiwa. Zinalimbikizana zile, zinakuwa mpaka 30 ukizihesabu 7 7 zile ukenda. Miaka 5 hajafunga, 7 7 7 7 7 zinafika 30 afunge, alipe tu. Vipi mtu kama huyu akifa? Na je, huyu mmoja ni mgonjwa yeye, ugonjwa ambao alitegemewa kwamba atapona lakini hakupona akafa, afungiwe au afanye vipi? Yote hayo ni kwamba idha mata almaridh au almusafir, anapokufa mtu mgonjwa, mtu ni mgonjwa au msafiri, wahuma ala halihima, na wawili hao wakawa katika hali zao hizo hizo za ugonjwa wao. Imeanza Ramadhani akiwa ni mgonjwa, au imeanza Ramadhani ni msafiri, safarun atwal, safari refu, marhalataini fa akthar, safari ambayo itamfanya alale siku mbili kwenye njia na zaidi ya siku mbili. Lam yalzamhuma alqada'u, wawili hao wakifa katika hali kama hizo haiwalazimu kufunga. Liadami idrakihima iddatu min ayamin ukhra, kwa kule kuwa wao hawakuweza kuyadiriki yale masiku yatakayokuwa yanakuja baada ya kumalizika Ramadhani. Ayamin ukhra maana yake imalizike Ramadhani, apone, afunge. Hasa hakudiriki ndani ya Ramadhani, kafa, akakata roho huyu, hafungi huyu, itakuwa Ramadhani imemponyoka yeye, halipiwi huyu. Na msafiri pia vile vile. Lakini sasa wa in sahha almarid, atakapofikia akaja akawa mzima yule mgonjwa, wa aqama almusafira, na akawa ni mkazi wa mji, sasa kashafika safari yake yule msafiri, thumma mata, kisha hapo ndio akafa, lazimahuma alqada'u biqadri sihhati, itamlazimu yeye kulipa funga ile kwa kiasi ya ule uzima wake aliokuwa nao, wal iqamati, na kule kukaa kwake katika mji, kwamba ashakuwa mkazi wa mji sasa, kishafika safari yake, liidrakihima aliddatu, kwa kule kuyadiriki kwake yale masiku yaliyomalizika baada ya Ramadhani, bihadha almaqdar, biqdar, kwa kiwango hichi au kwa makadirio haya. Nadhani tupo hapo. Kashafika safari yake, kashakaa kule, hapo sasa itamlazimu alipe. Basi akifa katika kipindi kama hichi zitamaliziwa funga zake. Na mgonjwa alipona, Ramadhani imekwisha, lakini kashapona kiasi ya kwamba ana uwezo wa kufunga kwa kipindi hichi. Sasa akifa atalipiwa funga zake. Kwa sababu gani? Alipata hii chance ya kuwa tayari yeye alikuwa ana Lipa funga za watu au anaweza kulipa funga za watu. Wa maana al-luzum huna, na maana ya kulazimika hapa kuwa afunge au wafunge watu hao, huyu msafiri na huyu mgonjwa baada ya kushakupona, lakini wamekata roho kiasi ya kwamba walikuwa tayari kukata kwa roho, washaanza kuzifunga au wana uwezo wa kufunga sasa kipindi kile. Annahu asbaha fi dhimma, ni kwa sababu yeye tayari kile kitendo cha kufika tu kule mjini kwake kule, au kile kitendo cha kupona tu maradhi yake yale, akawa na uwezo wa kufunga, kashakuwa mtu huyu ana dhima ya kuifunga Ramadhani. Watabarraa dhimmatahu, na dhima yake itamkalia mbali huyu mgonjwa ambaye hakuweza kuilipa funga Ramadhani baada ya kuwa kashapona na ikawa ana uwezo wa kuifunga, au kafunga mbili tatu kafa, bi ahadi amraini, kwa moja kati ya mambo mawili. Jambo la kwanza, imma bisiyami waliyihi anhu, imma kwa kufungiwa na walii wake. Ni mgonjwa kapona, lakini kwa bahati kashapona, hakukaa sana, mwenyewe kafunga siku zake tatu, anaendeleza, kafa. Au hakuweza kufunga pale kwa maana kwamba anajiandaa kwa ajili ya kulipa, kafa, lakini ilikuwa tayari kashapata chansi ya kulipa funga ya watu. Au ni msafiri kashafika safari yake, anataka kulipa funga ya watu, kafa, atafungiwa na walii wake, kama ambavyo hadithi sahihi imekuja, man mata wa alaihi siyamu, yoyote atakayefunga na ikawa juu yake anadaiwa, yoyote atakayekufa na ikawa juu yake anadaiwa funga, swama anhu waliyuhu, atafungiwa na walii wake. Hii alwaliyu haimaanishi kwamba ni baba peke yake tu, hata wale watu wako wa karibu, dada, mama, wote wanaweza kufungia. Na vipi wataifunga itakapokuwa ni zaidi ya mmoja? Wayajuzu an yasumu kulluhum fi yaumin wahid, inafaa pia vile vile kufunga wote hata kama ndani ya siku moja. Mfano anadaiwa 30 huyu, sisi tuko wangapi? 30. Basi sote tufungeni siku moja, tushamaliza funga zake zote, tushamaliza funga zake zote kwa siku hii moja. Wa imma moja tipia katika huko kumkalia mbali hili deni la funga huyu mgonjwa au huyu msafiri, bi it'ami anhu, kwa kulishiwa chakula. Hiyo ni aina ya pili, kwa kufungiwa au kwa kulishiwa chakula. Ai bi ikhraji ta'amu miskin, bi ikhraji ta'ami miskin, kwa kutolewa chakula kwa ajili ya kupewa maskini. Min tarikatihi, kwa kile alichokiwacha yeye katika Ramadhani yake, wujuban, kama ni wajibu. An kulli yaumin, kwa kila siku, fatahu, ambayo aliikosa yeye, liannahu dainun lillahi, kwa sababu hili deni ni la Allah. Taallaqa bitarkatihi, deni ambalo limefungamana na kile alichokiwacha. Kwa hiyo hata pia maana ya pili ya kulipiwa deni lake ni kwa kutolewa chakula. Lakini hapa waqfatun hamma ni kwa yule mgonjwa ambaye hategemewi kuja kufanya nini? Kupona. Ni kwa mgonjwa ambaye hategemewi kuja kupona, yeye ndiye atafanywa hivi, kutolewa nini? Chakula kwa kila siku ya funga yake, muddu tuam. Lakini kwa anayetegemea kupona ni ile fatwa ya mwanzo tulioitoa. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni katika faida Za mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika mambo ambayo ni wajibu kwetu sisi kuyakimbilia. Kwa ni wajibu wetu sisi kuharakia sana kuzifunga Ramadhani. Zipo kauli mbalimbali, wapo baadhi ya watu husema ya kwamba mtu itakapokuwa hajafunga makusudi na uwezo alikuwa nao, akifa vipi afungiwe? Moja kwa moja mtu kama huyu huachiwa jukumu lake mwenyewe, kwa sababu hakutaka mwenyewe kufunga na alikuwa uwezo nao. Asibebeshe watu majambo yake baada ya kuwa yeye ilikuwa nafasi ya kulifanya ana. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mtu atabeba mzigo wake maadamu alikuwa uwezo nao. Ramadhani za watu 7 anadaiwa, akapata chansi ya kufunga hakufunga, akifa atajua mwenyewe. Kijana wa kiume uwezo alikuwa nao, lakini chansi ya kufunga anayo, hakufunga, atajua mwenyewe atakapokufa. Hapo tunakwenda kwa mgonjwa, msafiri, safari ambayo inamruhusu yeye sheria kula ndani ya safari ile. Watu kama hawa wao ndio ambao mawali wao watakapopatwa na udhuru kama hizi za kufa kabla ya kuzilipa funga zao, na baada ya kuwa chance ya kulipa ilikuwa nazo, lakini ghafla amekufa kwa ghafla, watalipiwa funga zao. Inshallah, kwa hapo tusimame. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.